Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Picha ya mwisho kabisa Tanasha Donna Oketch ambayo kaweza kuposti siku ya leo ni hii ambayo kavaa zake tracksuit nyeupe hapo katika muonekano mzuri kabisa. Kajala Masanja bwana anasema sasa hivi yupo single ana enjoy, yupo single ana enjoy, yupo single ana enjoy. Ya, hana kabisa mbambamba. Yule ambaye alikuwa anamsumbua ambaye alikuwa naye katika mahusiano, naona sasa hivi ndio hivyo wameshatengana. Sasa tuseme nini sasa, kwa sababu wameanza kufutana mapicha kwenye bao yake, kwenye mabayo wanafutana huko, manake sisi tuna hesabu moja kwa moja kwamba hawa watu wametengana. Picha yake ya mwisho ambayo kaweza kuiposti ni hiyo katika muonekano mzuri kabisa, alafu anakuja kusema kwamba darling, darling, darling you are magic, akiweka emoji ya makopa kopa kama yote. Yakaja akasema kwamba mtu anayevuta bangi usimwamini Kajala Masanja, hata akikununulia Precision Air anakumwaga vile vile. Kwamba bwana hata akikununulia ndege lakini bado kukumwaga kukawa pale pale. So hapa anasema mtu anayevuta bangi usimwamini. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wapi Harmonize, na ngoja kaka yetu Rajabu wa comment hata comment tu, kwa sababu kwamba Konde uko wapi? Kwa sababu kwamba anasemaje Miss Bantu kivutio cha taifa Kajala Masanja, inabidi tujenge sanamu lako mama na mama. Akaja akasema pumzi ya Harmonize tunakupenda mpaka kero, kwa sababu kwamba Madam Konde mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Akaja akasema dunia ipi? Dunia ipi unaoijua wewe? Sema ni mzuri kwako wewe na sio mzuri kuliko wote duniani. Kwa sababu kwamba enzi hizo Kajala Masanja akiposti hivi comment ya Konde ndo inakuwa ya kwanza, imejaa maneno matamu marefu. Sasa hivi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Du, aisee, watu wanakumbuka. Kwa sababu kwamba meneja umemsikia mheshimiwa eti kapiga marufuku uhamasishaji wa bangi. Mwingine akaja pia akasema kwamba hawa washenzi washaachana, upepo tu wa kutoa, hawajaachana ni upepo tu wa kutoa album. Kwa sababu kwamba samahani ndugu yangu nakukaribisha sana ukasikiliza. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja tunakupenda sana, lakini tafadhali tunaomba usiachane na Konde. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema Mrs. Konde, have a blissful evening. Mwingine akaja akasema sold out. Kasa kwamba kwa mbali namuona majani. Wewe unamuona nani jamani? Kasa kwamba nataka shababi anayeweza. Du. Mwingine akaja akasema vijana wanatakiwa wale sana vyakula vya kuupa mwili nguvu. Yani vyakula vya wanga, pia wale wingi wa vyakula vyenye protini na madini ya chumvi. Okay. Mwingine pia akaja akasema Kajala wa Harmonize, kapo yangu pendwa mwaka 2022. Hivi tunaongea mengine kabisa. Mwingine pia akaja akasema du, nasikitika sana kuona nyie wote kumbe kwa sasa hivi hamko pamoja tena. Lakini hongereni sana kwa kuwa kapo moja ambayo imekaa kwenye mahusiano kwa muda mfupi. Du, haya bwana jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema please usimwache kaka yetu Konde Boy asije akaanza kukulilia tena kama mwanzo. Mwingine akaja akasema kwa anavohonga atafikiria kwa anavohongwa atafikiria kumwacha. Yaani Kajala Masanja kapendwa, ashukuru wenzie, twalilia wa kututuliza na akili za pamoja. Jamani usijua maandika manini huyo. Kwa sababu kwamba dada Frida, mbona sikuoni siku hizi ukiwa na shemeji yetu, kuna nini? Huyu akaja akasema kwamba mimi kuna kitu nimeangalia kila siku nikagundua hakipo sawa. Kwa sababu kwamba mtoto wako ana shida gani Mama Paula? Alafu mbona Harmonize amekufuta kwenye bao yake? Mwingine akaja akasema wanaume weusi. Hapa ameandika kidogo mambo ya wakubwa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba unamaanisha nini? Unamaanisha nini Kajala? Umependeza sana mama mama, lakini tafadhali Naomba usimuache Harmonize. Huyo akaja akasema kwamba unatuweka wasiwasi kwani Harmonize yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba amependeza sana Frida. Anasema kwamba miaka 40 inakaribia, lakini bado anaonekana mambo safi. Anasemaje huyo? Anasema where is the ring, Miss Konde? Kwamba pete iko wapi bwana? Mwingine pia akaja akasema kwamba kashaitoa, ame notice kwamba umenotisi. Anasema ni kwa muda sasa hana toka zamani sana. Mwingine akaja akasema wapi Njomba Nchumali? Akaja akasema nyie mbona hana pete jamani huyu mrembo? Kwa sababu kwamba huyu dada angetulia tu, umri unaenda sana, amwachie mwanae rukeruke, lakini sio yeye. Kwa sababu kwamba Konde girl, kwa sababu kwamba kuachana na Konde umeniuzi mno. Yakaja akasema nayo yasikia ni ya kweli au uongo shangazi K? Kwamba ninao yasikia huko mitandaoni ni ya kweli ama uongo shangazi K? Mwingine akaja akasema Frida na kueleza, tafadhali usimwache Harmonize. Kwa sababu kwamba Shamsham vipi, mbona hatukuoni na mzee Konde? Da, kama kutakuwa kuna kitu kimetokea kibaya mtakuwa mmefeli sana na mmetuliza sana mashabiki zenu. Kwa sababu kwamba Kajala tafadhali sana, kama mna tofauti kamalizeni. Anasema kwamba wala usitoe nafasi kwa wadaku na wadau wapate cha kusema. Kutofautiana kupo tu, ila huya Harmonize ndo msalaba wako ameubeba. Kipenzi, mimi nakupenda sana Mama Paula. Jina kaja akasema pia kwamba umependeza sana lakini hatumuoni kaka. Kwa sababu kwamba ukishaachwa unapiga picha za kumtegatega Konde. Pia akaja akasema kwamba du K kawa motivational speaker mbona ghafla. Mwingine akaja akasema kwamba wow, nakupenda sana. Is the standing style for me. You look so pretty Mama Paula. Mwingine akaja akasema tembo jike. Kwa sababu kwamba Kajala shemeji yetu tumekumisi kuwaona ukiwa na brother Harmonize. Kwa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nice Hamojala. Mwingine pia akaja akasema what can I say? Sasa kwamba kabla ya kutoka kwa Harmonize ilitakiwa umpige hata milioni 200. Kwa sababu kwamba kwani Konde Boy vipi, hamjachoka tu nipate hii fursa ise, maana umenona sana, umekuwa binti wakati umri wako umeenda. Kwa sababu kwamba Kajala na Harmonize, nimekumbuka ule wimbo tuzikwe wote. Mwingine akaja akasema bravo Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba ushaambukizwa tayari lugha. Mwingine pia akasema kwamba kwa wanawake walio na hamu okay. Kwa sababu kwamba uko vizuri sana jidada Makonde anakujua pazuri. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.